Nataka nikuulize hili swali kwa sababu we ni miongoni mwa wasanii ambao wanathubutu sana. Umeshawahi kuthubutu kuachia audio bila video iende kwanza alafu then ndo unaachia video. Umethubutu kuachia dance video kama sikosei, nadhani wewe unaweza kuwa kati ya wasanii watatu ambao wamefanya kuthubutu huo, wachache sana ambao na tayari imeenda. Uthubutu mmoja Diamond ameufanya juzi wa kuachia ngoma alafu kuto kuipromote sehemu yoyote ile kwenye page yake na ikafikisha million views ndio akaipromote. Uthubutu kama huu kama artist pia unauongeleaje?
Ukimzungumzia Diamond unazungumzia kitu kingine, mtu mwingine ambaye hakuna mtu ajui maajabu yake na vitu vyake vinavyofanya. Kwa hiyo ni kitu ambacho hajawahi kukifanya, si ndio? Mimi nafurahi kuona hivyo kwa sababu tunaendelea kuona, watu wanaendelea kuona uwezo wake yeye wa kuendelea kufanya vitu vyake, kazi zake na vitu vingine. Kwa hiyo najifunza kitu hapo. Lakini kikubwa ni kuendelea kupambana. By the way, mimi namkubali pia Diamond, namkubali sana. Ni role model wangu pia. Anafanya kazi, anaendelea kufanya kazi nzuri na anatuwakilisha vizuri na tunaona support ambayo anatoa kwa vijana pia. Kwa hiyo salute, yes.
Leo 90% ya maswali ambayo nimekuuliza ni kukuhusu wewe, sio mtu binafsi. Na hili pia nataka nikuulize, mwili wako hauonekani kuwa na tattoo yeyote ile, ni kwa sababu haupendi tattoo ama ni nini?
Na vitu vingine vinakuja na vinakuja na wewe unapoelekea au inakuwaje vibe. Siwezi kusema kama sitakuwa na tattoo au nitakuwa nayo. Lakini sasa hivi sina hiyo mizuka.
Tumeona pia tuzo zinaenda nje, ma free ma sijui manini manini, and people wako nominated sana. Marioo pia anatamani sana kufikia huko. Plans zikoje and collabos pia za international plans zipoje?
Unajua mimi kesho na show Mombasa. Na ngoma zangu zinaanza kupata nafasi nzuri Nairobi, Kenya kote kwa ujumla. Kiukweli nimshukuru Mungu, sio kitu ambacho nilikuwa nimekiplan kwa mwaka huu kwa sababu mimi ndo mwaka wangu wa kwanza naumaliza naingia sasa kwenye mwaka wa pili. Kwa hiyo masuala ya tuzo za huko nje za wapi kwa mwaka huu hata kama ningeingia ni kitu ambacho mimi mwenyewe sikuwa nimekitarajia, yes. Kwa hiyo nitaendelea kumshukuru tu Mungu. Lakini kwa mwakani inshallah nitarajie kuniona huko kwenye categories mbalimbali, kwenye kufanya collab na wasanii wengine tofauti tofauti wa sehemu tofauti tofauti wanafanya vizuri huko. Nafikiri itakuwa kabisa, yes.
Dope. Tunamalizia na hii, umeionaje interview yetu leo? Tumepiga stories nyingi sana.
Sasa nyinyi si watu wabaya. Danzo mtu mbaya.
Usitujaze.
Kwenye kamera nyuma ya kamera akasema nyuma mkali.
We met kahepa.
Mambo mengi sana. Kwa hiyo mimi nawakubali.
Yeah.
Actually mimi hata kama nakuwa niko busy nimebanana na nini, lakini kwa kuna interview inawahusu nyie SamMisago, mapema kwa sababu najua tutazungumzia vitu vya msingi tu. Yes.
Umeshanchamba sana.
Lakini by the way umetisha ndugu yangu, nikupe hongera kwa sababu mimi nakujua.
Yeah, sure.
Kwa hiyo kila siku naendelea kukua na SamMisago pia nimpe pongezi kwa sababu mchongo kiasi kunazidi kuwa mkubwa. Unajua taarifa za moto zote zinapatikana hapa na watu wanaendelea kusubscribe.
Yeah. Yeah.
Mimi nimesubscribe ujue.
Nashukuru sana. Vipi kuhusu sisi ambao tumesubscribe channel yako, lini tunakutana na notification?
Kwa hiyo nyie mimi nawashukuru. Nyie ambao mmesubscribe YouTube channel yangu, mimi ni kazi yangu mimi ni nawashushia mawe tu. Yaani ni mawe, mawe mawe. Alafu mawe tofauti tofauti. Unajua mimi tabia yangu na formation yangu na tap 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 tunashinda. Yaani kama pasi fulani triangle.
Kali.
Bwana mimi nawashukuru sana, nawapenda sana, mmekuwa mkinisupport kuanzia mwanzo mpaka sasa hivi tuko pamoja. Mimi nawapenda sana.
Nice. So chochote cha kumalizia kwa washikaji ambao wako, umeniambia kesho una show Mombasa, so kwa washikaji ambao that's obvious, SamMisago tunafika Mombasa bwana. So chochote cha kumalizia kwa washikaji wa Mombasa. Afu pia tunaweza tukaenda, ujue wiki hii kia haiko tight kiasi hiyo. So chochote kwa washikaji wa Mombasa.
Mimi nawapenda fika mara ya kwanza tunaenda kuonana Mombasa, najua wananisubiri kwa sababu ngoma zangu zimepenya kinoma noma, wanapenda wanasikiza nyimbo zangu.
Yeah.
Napokea hiyo taarifa, napokea hizo comment, sio sasa hivi, muda mrefu. Kwa hiyo kesho naenda kukutana nao kwa mara ya kwanza na mimi nitakiwasha pale.
Nice. Kubwa sana.
Nitakiwasha.
Country yuko Arusha hapa anaachia album yake. Chochote cha kumwambia mwanao?
By the way nipo ujue.
Utakuwepo?
Sipo kwenye shughuli yake ya kesho, lakini nipo kwenye albamu yake.
Yes. Ni moja pia kati ya ngoma ambayo mimi naikubali sana.
Na ni moja pia kati ya ngoma ambazo zinafanya vizuri pia mule ndani.
Kuna na kubandika na kubandua vile.
Na kubandua.
Sasa kwenye kubandua
Mimi Mimi nimekazia pale na kubandua.
So chochote cha kumwambia Country cha kumalizia?
Country Boy mimi namkubali Country Wizzy, Faza wa kizazi hiki hapa, na sisi wote tunakubali. Sisi wa kizazi hiki wote tunakubali kwamba yule ni mzee wetu.
Yeah.
Ushanielewa? Alafu ni mtu ambaye anaenda na wakati, ana change, anaweza kufanya vitu vingi. Kwa mfano kwenye ile nyimbo ukimsikia ujue kaimba tu.
Yeah.
Yes, kaimba tu, kaimba, kaimba na mimi nimekuja verse ya pili nifanya mazishi. Ni ngoma ambayo watu wengi wanaipenda. Mimi nikiamka asubuhi Instagram yangu notification, tukiachana na vitu vangu na nyimbo zangu na vitu ambavyo vinanihusu mimi, ili nao pia napata notification kuhusu ya watu wanaipenda sana.
Nice.
Nafikiri tunafanya video, kwa hiyo watu wakae tayari muda wote, inaweza ikatoka pia.
Unatuachia sana ngoma, unatupa sana kuhusiana na maisha yako ya muziki. Alafu watu wanatamani kujua Marioo yuko single kweli?
Sasa hivi niko single mzee wangu.
Acha.
Haki ya Mungu.
Kuna kipindi ulikuwa hauko single.
Niko single. Yaani ndo toka nizaliwe niko single mpaka leo. Bado.
Ah, hiyo hamna.
Yaani bado. Mimi niko single. Niko single.
Nice.
Nipo bado brother.
Ni kwa sababu unataka labda muziki wako uwe mkubwa zaidi kuliko watu wafuatilie maisha yako, ama kwa sababu sitaki watu wajue mahusiano yangu, nataka waendelee kufuatilia muziki wangu, au niko single ni kweli kabisa zipo kwenye mahusiano
Mimi niko single lakini sina uvulana. Yaani siko na uvulana wangu ila niko single. Minara mimi mitatu nashusha.
kabisa? Mimi nimekuelewa sana.
Naishi vipi? Kwa hiyo mimi nawashukuru kwa support. Waendelee kunisupport, mimi napenda sana kiukweli na najipanga vizuri. Nafikiri huu mwaka hauwezi kuisha hivi hivi na vyenye December ni birthday yangu.
Ujio mwingine.
So kutoka kuna kitu chingine, kuna funga mwaka na nini. Afu mwakani nataka kutoa EP.
Okay. Itakuwa na ngoma ngapi?
Inaweza kaa na ngoma 5.
Nice.
Kwa mara ya kwanza naiongea hapa kwa sababu naipenda hii kitu, nawapenda pia.
Nashukuru sana kwa hilo.
Yes, mwakani kwa hiyo naweza nikadondosha maifani matano mazito.
Nice. Ina jina lolote ambalo tayari umeshaachia?
Au jina nitawapa ngoma 4 au 5.
Nice. Kubwa sana.
Nzito sana, yani za moto.
Bana, hii unaweza kukuta akanitajia mpaka girlfriend wake na hajataka kunitajia. Anyways, Marioo yuko Moshi, so sisi tulitoka Arusha kuja kumfuata Moshi kwa sababu ya upendo wetu pia kwa Marioo.
Umetisha sana. Umetisha.
Asante sana kwa time yako brother.
Nashukuru sana.
Na appreciate. Umetoka kwenye interview, I mean kwenye show kule, so nidhani labda utakuwa umechoka, utaninyima interview lakini umenipa. Lakini pia mwanangu umetoka kwenye show huko alafu bado ile perfume na spray. Konyo sana. Ewa, sisi tunarudi zetu Arusha bwana kwa ajili ya Country Boy. So every update inaendelea kupatikana kupitia SamMisago. Credits kwa mwanangu Philbert behind the camera.
Pelekeni taarifa Faza, Country Boy.
Limeisha hilo.
Pelekeni taarifa. Alisema atakuja lakini nafikiri kabanana kidogo, mtampelekea, mtamhadisia.
Nice.
Mimi nampenda sana, namkubali na tumetoa ngoma ya kwenye album, kuna ngoma yetu pia official inakuja mimi na yeye.
Unaona sema exclusive. Tuondoke bwana, exclusive nyingine siku nyingine bwana. Marioo, asante sana brother.